Guys, habari za wakati huu na tumaini mko poa. Okay, kwa majina ni naitwa Mr. Ayubu. Okay, mwalimu wako hapa wa Technical Analysis. So leo tunaendelea na somo letu kama kawaida la market structure, the market structure. So kabla ya kusoma au kabla ya kuendelea na somo letu la market structure, kipindi cha nyuma hapo nilisisitiza sana na nilifundisha kuhusiana na support and resistance ambao ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa uvifahamu kabla haujaanza kujifunza hili somo la market structure, kwa sababu kwenye market structure huko tuna involve sana sana, tutakuwa tunaongelea sana sana trends, lakini kwenye trend hizi kuna key levels ambazo ni za msingi sana ambazo tutakuwa tunaziongelea mara nyingi ambazo ni supports and resistance. Tutakuwa tunaongelea namna ambavyo zinakuwa breakouts na kutengeneza structure zingine au kama structure inaendelea ile ile, kama ni uptrend au downtrend, au kama ni ranging market, tutakuwa tunaangalia namna price ambapo itakuwa inagusa kwenye zile support and resistance. So ni kitu cha msingi sana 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 kabla haujaanza kujifunza hii module, lazima ujifunze support and resistance. So bila kupoteza muda na sema somo letu ni the market structure. The market structure. Kumbuka hii ni beginner track. Market structure. Sasa kwenye market structure hapa tutajifunza vitu vifuatavyo. Cha kwanza tutajifunza uptrend, tutajifunza downtrend, lakini pia tutajifunza ranging, tutajifunza ranging, lakini pia I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry. Ubao wetu unaruka, naomba tueleweke. I'm so sorry. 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 Okay. I'm so sorry. So nikasema tutajifunza kitu cha nne. Tutajifunza mambo ya false breakout. False breakout. Lakini kitu kingine ambacho ni cha tano cha mwisho tutajifunza strategy, breakout strategy, na mambo ambavyo unaweza kunufaika na hii breakout strategy. So kwenye market structure hapa, kama nilivyosema kwamba utajifunza hapo trend, down trend, ranging. Hii ni miundo. Kunaposema market structure ni kama muundo wa soko. So unapokuwa unaangalia chart au unapofungua chart fulani, utaangalia, utakuwa unaona namna ambavyo pattern fulani zinakuwa zinajitengeneza. Sasa hizo patterns zinazokuwa zinajitengeneza za kuelekea kwenye uelekeo fulani, either ni wa juu au ni wa chini. Lakini pia hizo patterns zinaweza zinajitengeneza kwenye mfumo ambao utakuwa ni wa sideway au soko linalo move bila kutengeneza hizi high high au lower lower, low wa low. Lakini pia kuna hivi vitu ambavyo ni breakouts na hizo first breakouts ambao na zenyewe tutajifunza, ambao na zenyewe ziko kwenye mambo ya the market, mambo ya market structure. So kama nilivyosema kwamba market structure ni kama muundo wa soko. So ni kitu cha msingi sana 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 kukifahamu. Sasa tena moja kwa moja kujifunza, kama nilivyosema kwamba leo sita kufundisha vitu vingi sana. Nataka tuende na kipande kimoja kimoja ili ukiwa unakielewa vizuri, tunakielezea deep, unatoka hapo umeiva. Sasa leo tutajifunza uptrend, lakini kabla ya kujifunza uptrend, tutajifunza kidogo nini maana ya the market structure. Kama nilivyosema kwamba unaposema market structure ni kama muundo. So hapa hivi, so tutaanzia hapa hapa, achana hiyo ya juu. So unaposema market structure, when When a market is moving in one general direction from left to right on the charts, either up or down, it's called trends or the market bias. If the market is moving up, it is said to have an uptrend or a bullish trend. If it is moving down, it is said to have downtrend or bearish trend. This can also be called bullish bias or bearish bias. So hii ndio inakuwa inaelezea ni kwamba, anachoelezea ni kwamba kama kikitokea soko linakuwa lina move kwenye uelekeo mmoja kutoka kwenye left side kwenda kwenye right side kwenye charts, either up or down, inakuwa inamaanisha nini? Hiyo tunaita ni kama trend au trend au market bias, manake soko linakuwa lina move kwenye uelekeo fulani. Sasa if the market moving up, kama soko litakuwa linaenda juu, manake tunasema inakuwa ni uptrend, lakini kama ni uptrend au bullish trend. Lakini kama soko lina move kwenda chini, manake ni tunasema ni bearish au down trend. Lakini kama hivyo, lakini kitu kingine cha kuongezea hapa ni kama soko likiwa lina haliweza lishuke chini sana, yani halitengenezi, kuna vitu vinaitwa higher and higher low hivi hapa. Ikiwa soko halitengenezi vitu kama hivi, hizi pattern, maana yake hilo soko lina move in sideway au ni ranging. So hizo ndo pattern ambazo zinakuwa zinatokea kwenye masoko. So anasema the easiest and most effective way to identify trend is by observing the market low price action from left to right. So inakuwa rahisi sana kujua namna ambavyo soko linakuwa linatembea kwa kutumia price action. Sasa price action kama nilivyoelezea ni kwenye technical analysis, maana yake ni kama tu unakuwa unatumia historia ya bei, yaani unakuwa price action ni matendo ya price. Sasa haya matendo ya bei yanasababishwa na hizo wanunuaji au wauzaji, lakini kwa kuangalia historia ya bei iliyopita. Ndio maana tunakuwa kwenye technical analysis yoyote ile tunakuwa tunajifunza kutokana na namna soko lilivyo perform nyuma. So from left to right. So tunajifunza namna ambavyo soko liliperform nyuma. Unaona namna ambavyo soko liliperform nyuma, pattern zile ambazo sasa zitakuja kutengenezwa mbele zitakuwa determined na namna ambavyo soko lilifanya nyuma. So kuna maeneo ambayo price ikifika kutokana na historia ya nyuma, tutaona action hizo za wanunuaji au wauzaji, hizo wataingia sokoni au watatoka sokoni. So ni vitu vya msingi sana kuweza kuvifahamu. Ni vitu vya msingi sana kuweza kuvifahamu. So anasema as the market moving higher or lower its previous turning points or swinging point, because the reference that we can use to help us to determine the trend of the market. Hivyo. So kama soko litakuwa lina move linaenda juu au linashuka chini, maana yake linakuwa linaonyesha namna ambavyo soko linafanya ile tunasema ni kama turning au linageuka, unaona. So litakuwa sasa linatupa sisi mwanga wa kujua, linakuwa linatupa sasa reference kwamba ikitokea imevunjwa ile ambayo swinging point ya kwanza iliyotengenezwa. Kimfano nakuwa naongelea kimfano kitu ambacho kiongelea ni kama hivi, labda kimfano soko limeenda juu hivi then likashuka chini, hiyo unaweza kaita kama swinging point au turning point. Sasa ikitokea soko limekuja hivi likaja likaivunja hii previous swing, manake kama ni ya kwenda juu, manake inaonyesha kwamba okay, that time soko litakuwa linaenda juu, kwa manake ni up trends au bullish trend. So ni vitu vya kuelewa, ni vitu vya kuelewa tu. Nasema the easiest way to identify the trend is to check and see if the market is making pattern for higher and higher low for an uptrend or higher lower high highs and lower lower for downtrend. This is diagram hii hapo. So sasa mimi nilivyosema kwamba leo mimi nitakuelezea ni uptrend peke yake, lakini just in short ni kwamba soko lilikuwa lina move juu, kuna vipatterns ambayo inakuwa inatengeneza. Sasa hivi pattern kimfano kama soko lilikuwa lina move juu kwenda juu, inatengeneza pattern kama hizi. Sasa tunasema kwamba hizi tunasema ni higher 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 low, kama linashuka linaenda juu, higher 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 low, hii huko inakuwa na yenyewe ni higher higher. Lakini kama soko linashuka chini, litatengeneza pattern za higher low lower low. So tutakuwa tunatengeneza pattern kama hizi. Hii ni higher higher low lower lower, higher low lower lower na kuendelea kwenda chini. So So ni vitu vya msingi sana kuweza kuvifahamu. Sasa hiyo ndio namna inavyokuwa. Sasa nataka nikuoneshe namna ambavyo hiyo uptrend inavyokuwa. So kama nilivyosema kwamba soko haliwezi tu likawa linaenda tu juu moja kwa moja. Yaani soko haliwezi tu likawa linaenda tu juu moja kwa moja, ni kwamba yani kwamba price ipande tu. Price ipande tu, yani price kwamba yani iende juu, hapana. So kwenye kila trend lazima kutakuwa kuna wale watu wa opposite side. Tunajua kwamba bullish trend au uptrend ni trend ambayo wanunuaji ndio wanakuwa wamecontrol soko, lakini hiyo haimaanishi kwamba wauzaji hawatakuwepo kwenye hiyo trend, lazima watakuwepo. So kuna zile point ambazo price itakuwa inafikia bei ya juu, ambapo tunasema kwamba wale walionunua wakiona bei imefikia ni ya juu wataanza kufanyaje? Watauza. So wakiuza watapelekea soko lifanye corrections, au soko lifanye corrections au retracement. Unaona? Sasa soko likifanya retracement au correction, maana yake soko litashuka. Soko litashuka. Na ndio maana tunapata vitu kama hivi. Tunapata vitu kama hivi. So kwenye haya maeneo haya, price ikifikia kwenye hii haya haya, tunasema hapa wauzaji wataingia sokoni. So wauzaji wakiingia sokoni watauza. Wakiuza wanapunguza liquidity sokoni, wanapelekea soko linashuka. Soko linafanya corrections. Lakini itafikiwa point ambayo tena wauzaji wanunuaji wakiona ni bei ya chini wataingia sokoni kufanyaje? Kuweza kununua. So wakinunua tutakuja kupata kitu ambacho bei itaenda juu. So bei ikifika juu, ili kujua kama ni uptrend, maana yake tutaangalia namba ambavyo hii previous swing points au turning points itavyokuwa breaked, itavyokuwa breaked au itavovunjwa. So ikivunjwa na kuja kutengeneza new swing points au turning points, maana yake inaonyesha okay, hii ni uptrend, hii ni uptrend. So baadaye ikishafika tena bei ya juu ambayo ni haya ikitengenezwa hii haya patterns, soko tena litafanyaje? Watu wataona okay, that time ni muda tena wa kuchukua take profit, ni muda wa kuuza. So watauza. So wakiuza watapelekea soko liweze kufanyaje? Liweze kushuka chini tena. So soko litafanya tena corrections. So litafanya corrections au litafanya retracement. Sasa kuna vitu viwili hapa ambapo nataka kufahamu. Kama soko likiwa linaenda juu, maana yake linafanya impressive move. Soko likiwa linaenda juu au price ikiwa inaenda juu inafanya kitu ambacho kinaitwa impressive move. Kwa mfano kama huu mguu ambao umetengenezwa ni wa haya, hii tunasema ni impressive move. Okay, I'm so sorry kama huoni, ni impressive move. Lakini soko liko linashuka chini hivi, kama linafanya corrections, kama ni uptrend, maana yake tunasema ni linafanya corrections au linafanya retracement. Sasa hizi corrections mara nyingi ni watu wanavyongamua ni kwamba tunasema liquidity. Liquidity zinakuja kuchukuliwa au mitaji inakuja kuchukuliwa. Juu ya kwamba sasa kwenye hii technical analysis au hili somo letu nimebase sana kufundisha namna ambavyo banks and big institutions wanachokuwa wanakifanya. Banks and big institutions wanachokuwa wanakifanya. Sasa banks and big institutions wanakuwa wanakifanya au price inapokuwa inatembea kwenda labda kwenye uelekeo fulani wa juu. Tunasema kwamba soko lilikuwa linapanda, maana yake mtaji ndio utalisababisha hilo soko lipande. Sasa maana yake mtaji ukiwa ni mkubwa, watu wakinunua wengi ndio wanapelekea soko liweze kupanda. Sasa soko likishapanda, linafika kwenye price fulani ya juu, tunasema hawa banks and big institutions kuna order zao ambazo wanakuwa wameziweka chini, wameziacha. Sasa soko linachokifanya baada ya kufika kwenye price fulani ya juu, ni lazima litashuka tu kuja kuchukua hizo order ambazo hawa banks and big institutions walikuwa wameziacha, zinakuja kuchukua liquidity. Liquidity is just like mtaji. So soko haliwezi kutembea bila kuwa na liquidity. So lazima litafanya vyovyote vile, lakini lazima litashuka kwenye maeneo kwa ajili ya kuchukua liquidity. Na ndio maana soko litafanya vitu vinavyoitwa corrections. Lakini kama umeobserve hapa, kunakuwa kuna series ya breakouts ya supports and resistance. So support ikiwa breaked, baada ya price kutuna kwenye hayo maeneo itatengeneza kitu ambacho kinaitwa resistance. Hiyo kitu nilifundisha kwenye nani iliyopita ya support and resistance. Lakini hivyo hivyo resistance ikiwa breaked, na price ikirudi kwenye hayo maeneo, hiyo itakuwa ni new support. So kama unavyoona hapa, Nikuchoree tena kimfano. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. So nataka nikuchoree tena hapa. Nataka nikuchoree tena hapa. So kuna hichi kitu. Kuna hichi kitu. So tunasema kwamba hii nimechora vibaya hapa. Tena nimechora vibaya. Tunasema hii point kabla price haijafika hapa ilikuwa ni resistance. Ilikuwa ni resistance. Na hii hapa kabla price haijafika ilikuwa ni resistance. Na hii hapa kabla price haijafika ilikuwa ni resistance. Na hii hapa price kabla haijafika ilikuwa ni resistance. Unaona? Sasa hii na hapa naongea na kwenye uptrend sana sana tunakuwa tunaangalia breakout of resistance. Resistance inakuwa breaked kuja kutengeneza new supports. Sasa maeneo ya kununua au ya kuingia sokoni au ya kuendelea ku trade kwenye trend, always nasema kwamba trend is your best friend. Trend ndio kitu cha msingi sana. Yaani unapofungua soko lako sasa hivi na ukaweza kung'amua kwamba hii ni trend fulani, uko kwenye hatua nzuri sana. Uko kwenye hatua nzuri sana kwa sababu trend is your best friend. So unapo trade kwa kufuata trend, manake unajitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuwin trade zako nyingi, kwa sababu always trend is your best friend. Trend haiwezi kukuangusha hata siku moja. Remember, trend haiwezi kukuangusha hata siku moja. So ukitrade kwa kufuata trend, lazima winning rate yako itakuwa ni kubwa. Sasa always ikiwa ni uptrend, maana yake tunakuwa tunaongelea breakout of resistance. Resistance inakuwa breaked kuja kutengeneza new support, new support. Sasa kimfano kama hapa hii ni resistance, ilikuwa ni resistance, lakini baadaye baada ya price kurudi chini kufanya corrections, ilipo juu ilikuwa breaked, ilivunjwa ile resistance. So baada ya kuvunjwa price ilipofika tena kwenye maeneo ya resistance ikashuka chini. Sasa wewe ukiwa unataka ku trade kwenye resistance, ni lazima unacheza na hizi 2 points. Wewe unacheza hizi 2 points. So maeneo ya kuingia mara nyingi kama unataka kuendana na trend, hutaki kuwa unataka labda kucheza cheza kuuza na kununua, kuuza na kununua, kwa sababu kwenye trend moja unaweza kuwa unapata fursa mbili. Kwa hiyo una trade future forex, maana yake unaweza kuwa unauza na kununua, unaweza unauza na kununua kama ni uptrend. Unauza na kununua, unanunua kwenye yale maeneo ambayo ni support na unauza kwenye maeneo ambayo ni resistance. Sasa kimfano kama hapa baada ya price kufanya corrections kuja hadi hapa au retracement kuja mpaka hapa, ukipata confirmation candle, engulfing, bullish engulfing au tunasema bullish pin bar na pattern zingine zote ambazo zinaonyesha soko kwa muda huu litaanza kwenda juu, ndio point yako wewe ya kuingia sokoni, ndio point yako wewe ya kufanyaje, ya kuingia sokoni, kuweka oda yako ya kufanyaje, ya kubuy, kuweka oda yako ya kufanyaje, ya kubuy. Unaona? Lakini ikifika kwenye maeneo ya resistance, kwa sababu wewe, mimi sishauri sana kwa watu kama una trade hapo trend, ushaona kabisa trend ni hapo trend, wewe wait maeneo ambayo ni ya kununua tu, lakini take a profit always wewe unachukulia kwenye maeneo ambayo unaona okay, at that time kuna TP, kuna resistance. So unaweza ukaja ukachukulia TP yako hapa, hii ndio TP yako ya kwanza. Take profit target 1 unaweza ukachukulia hapa, au ukasubiria mpaka itengenezwe new swing points huku juu, ndio itakuwa target yako ya pili kama wewe ni mvumilivu. Sasa trade za hivi nyingi ndio zinaweza kukupa risk to reward ratio nzuri. Unaweza ukachukulia trade yako hapa, risk yako ikawa chini tu kidogo hapa loss, lakini ni hii stop loss, lakini profit unaona kutokea hapa kuja mpaka hapa, kuja mpaka hapa. So unaweza kuona hapa inaweza kukupa zaidi ya mara 3 hadi mara 4 ya kile ambacho utakuwa umekiingiza kwenye trade. So trends ni nzuri sana ukiwa una trade na vitu kama hivyo, lakini always ni lazima kama una trade hapo trends, huwa unasubiria kwenye yale maeneo ambayo ni support, then ununua, weka order yako pale ya kununua, then chukua faida yako kwenye resistance inayofuatia ya juu, hiyo target yako ya kwanza kuchukua faida. Au kama ni mvumilivu, chukua baada ya kutengenezwa new swing points au new turning points.
Mimi nahisi utakuwa unanielewa kitu ambacho ninakiongelea, lakini always kwenye maeneo ambayo ni support ni lazima wait for confirmations candle ambayo ita confirm ya kwamba okay, at that time ni muda mzuri wa kuweza kununua. Sasa mimi hii ni clear patterns ambayo nimekuchorea hivi, lakini always unaweza usiwe unakutana kitu kama hichi. So unaweza yani unaweza usiwe unakutana na kitu kama hicho, kwa sababu kwenye uptrend huku kama nilivyosema kwamba hapa kwenye market structure tunakuwa tunaongelea muundo mbalimbali. Sasa kitu kinachotokea hapa ni tunakuwa tunaangalia tu zile breakout of the market structure. So breakout of the market structure hiyo inakuwa inaonyesha kwamba trend itakuwa inaendelea kwenye uelekeo fulani ambao ni uelekeo wake. Sasa kwa mfano unaweza usikutane na vitu kama hivi, lakini ukakutana na vitu kama hivi. Yaani trend ikiwa inafanya vitu kama hivi then inaenda. Ikifika tena juu hapa haitengenezi clear. Clear nani? Then inaenda juu. So ukutana vitu kama hivi usije ukafanyaje ukashangaa. Na always masoko mengi yanatengeneza pattern za namna hiyo. Yaani unakuta sio clear. Sio clear. Yaani unakuta inatengeneza pa, katengeneza tena kingine pa, au hii nimetengeneza nzuri. Kuna nyingine tu unakuja pam. Ya hii tu pam pam, soko linaenda. Linaweza hata sirudi tena kwenye haya maeneo, likaja likatengeneza tena pattern nyingine kwa hapa juu. Pam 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 pam, likaenda juu. So mara nyingi hizi ndo ambazo tunakutana nazo sokoni. Lakini yote ya msingi ni kustick tu kujua okay, at that time kuna pattern za higher higher na higher low ambazo zinatengenezwa ambazo zinaonekana kabisa sokoni, unaziona kwamba maana hata kama inatengeneza patterns ambazo hauzielewi, lakini kuna breakouts inatokea na new swing points inatengenezwa kwa ajili ya kuonyesha kwamba soko linaelekea uelekeo fulani hivi ambao ni uptrend. Ni uptrend. So kifano kama hapa nashindwa hata nichoraje, lakini kuna pattern moja hapa nataka inashindwa, nikuta inatengeneza hapa, ikifika tena hapa hivi inaenda tena juu, inatengeneza vitu kama hivi, inavunja. So kitu cha msingi ni kuona tu okay, higher higher na higher low zinatengenezwa hizi higher higher na higher low, higher higher na higher low, pattern zipo. Hata kama inatengeneza hivi structure, unakuta kuna breakout of a lot of breakout of structure ambazo zinakuwa zinatokea tokea kabla ya kutengenezwa kwa mguu mwingine wa higher higher. Huu mguu wa roho roho huku unakuta yani kunakuwa kuna a lot of breakouts zinakuwa zinatokea tokea kabla mguu mwingine wa higher higher hujafanyaje, hujatengenezwa. Lakini kitu cha msingi ni kustick na kuelewa tu soko, je, patterns ambayo inatengenezwa kuna higher higher na higher low ambazo zinatengenezwa, je, ni soko linaenda juu au soko linashuka chini? Ndio kitu cha msingi sana cha kuobserve, na wala usichanganyikiwe na hizi patterns ambazo mara nyingi ukiingia sokoni inaweza zikawa zinakuchanganya. Yani unakuta soko halitengenezi clear kwamba yani kama nilivyokufundisha, yani vile labda unakuta sio hivi hivi, hapana. Unakuta yani inatengeneza pattern fulani hivi ambazo ni za kuchanganya. Ndani yake humo kunakuwa kuna a lot of breakouts, a lot of breakouts. So kitu cha msingi wewe ni kustick na hizo patterns, kuangalia okay, patterns za higher higher na higher low zinatengenezwa vizuri, hata kama zitengenezwi vizuri, lakini soko linaelekea juu au soko linatengeneza uelekeo mwingine wote ule ambao nitakufundisha. So hivyo vitu vya kuelewa. So hapa ningependa nikuonyeshe lili example kwenye chart, lili example mfano halisi kabisa kwenye chart, kwenye chart, kwenye chart, lile example kabisa kwenye chart, lile example kwenye chart. Sasa Sasa mimi nimechukua ya ni uptrend, ni nani, ni daily time frame. Nishakuelezea mambo ya daily na nini nini, nishavielezea sana kule mambo ya daily, mambo ya 4 hours, mambo ya 1 hour, mambo ya 13 minutes na vitu kama hivyo. So hii ni downtrend. Hii ni downtrend kwa sababu inatengeneza pattern za higher na higher low. So hapa naweza nikakuonyesha tu mfano kidogo wa uptrend, mfano kama huu hapa. Mfano kama huu. So soko hapa linatengeneza pattern za higher high na higher low. So kama unavyoona kuna a lot of breakouts. Kuna a lot of breakouts. So hapa hii unaweza kusema ni higher high ilitengenezwa, lakini hapa chini ikatengeneza higher low, hapa tena ikatengeneza higher high, ikatengeneza higher low kwa chini yake, kwa juu ikatengeneza higher high, kwa chini ikatengeneza higher low, kwa juu tena ikaja ikatengeneza higher high. Lakini humu ndani kuna a lot of breakouts, kuna a lot of breakouts. Kama unavyoona hizi hapa, unaona na vitu kama hivyo. So huo ni mfano wa kwanza ambao unaonesha soko linaelekea, linaenda juu, soko linaenda juu. So ni muhimu sana kuweza kuchora hizi trending line. So kitu cha msingi ukitaka kuchora au ukitaka kujua okay that's ni uptrend au downtrend, lazima ufuatishe kwenye hizi swing points hizi ambao mara nyingi zinakuwa ni za high high. So chora mstari wako ambao ni straight, japo mara nyingi unaweza kuwa haupo straight, kuna a lot of false breakouts ambazo zimetokea tokea humo njiani, lakini usichanganyikiwe. Lakini mara nyingi ili kuonyesha kwamba ni uptrend au downtrend, manake at least hizo zinatengeneza hata uweze kuconnect hata at least two swing points. Sasa hapo ukimfano hapa kuna zaidi ya swing point mbili, kuna hii ya kwanza, kuna hii ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea. So at least two swing points inakuwa ni nzuri. Inakuwa ni nzuri. So ulikuwa ni mfano kwenye Pepe. So naweza nikakuonyesha labda mfano kwenye Binance, mfano wa kwenye nani? Mfano wa kwenye BTC, mfano wa kwenye BTC, USDT. Naweza nikakuonyesha namna ambavyo uptrend ilikuwa inatengenezwa. Kimfano kama hii hapa, hii ni uptrend. Ni uptrend hii. Hii hapa hii. Ni uptrend. Sasa haya yote nishafundisha. Kuna kimstari hapa ambacho unaweza kutumia kuchora hii vizuri. Hii uptrend unaweza kutumia huu mstari then ukaunganisha hizo two swing points kama nilivyokuelekeza. Ya ukachora kama hivi. Then hii ni uptrend. Sasa ni nzuri kwa kujifunzia. Hiyo ni uptrend. So hapa unaona kabisa kuna haya haya na higher low ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Japo haipo clear sana, lakini hiyo ni uptrend, hiyo ni uptrend. So hapa nikisema ni shift kwenye 4 hour na itakuwa inaonekana vizuri. Itakuwa inaonekana vizuri. Ya hapa hivi. So haitengenezi clear patterns, lakini inatengeneza ile series ya higher high ni higher low, higher high ni higher low. Katikati humo unaona kabisa kuna a lot of breakouts. Nachokiongelea ni hichi. Hii inaonyesha inaenda uptrend. So unaona kabisa kuna hizi higher higher, lakini kuna hizi higher low zinatengenezwa kwa chini, kuna hii higher higher tena, higher low hizi, higher higher, higher low zinatengenezwa kwa, so inakuwa kwa mfumo kama huo. So maeneo ya kununua, unakuja una target zako hapa, unaweka yako order ya kubuy, then soko likirudi kama hivi tena chini, unaweka tena order yako ya kubuy, rudi tena hivi chini, order yako ya kubuy. Sasa kitu cha msingi ambacho inabidi ukielewe, sio always soko linaweza likawa linafanya. Inaweza kawa ni uptrend, lakini correction yake isiwe inafika hadi kwenye zile tunasema resistance. Kimfano, muda ule nimekuelezea kitu kama hichi.
Labda price inaweza ikawa inafanya kitu kama hichi pa eti inarudi mpaka kwenye haya maeneo, then unachukua, inafanya fanya vitu fulani tena hapa inaenda. Sasa price inaweza isiwe inarudi hadi kwenye haya maeneo. Kuna baadhi ya chart kama umeona kwenye hiyo ambayo nimekuonyesha hapo, hairudi hadi hapo. Inachokifanya baada ya kutembea, baada ya kwenda, hairudi kwenye hayo maeneo, inakuumia tu labda katikati, then inaenda tena juu. Inaenda tena juu. Kwa kwenye hizi nani ukisema usubirie tena hapa, mzigo hauwezi, haufiki. Haufiki. Lakini wewe cha kujua tu ni kwamba ukisha realize kwamba ni hapo tena downtrend, ikishafikia nusu hata ya hapa, ukaanza kuona kuna confirmation candle ambazo zinakuonyesha okay, at that time mzigo umeanza kurudi kwenda juu. Mzigo umeanza kwenda kurudi kwenda juu, au wanunuaji wameingia tena sokoni kwa ajili ya kununua. Place your order. Usije ukana wait kwamba mpaka price ifike kwenye haya maeneo ndio ununue. Kuna baadhi ya charts au baadhi ya namna ambapo soko linaweza likatembea, linaweza lisiwe linarudi kwenye hayo maeneo. So linaishia somewhere tu katikati, baada ya kutengeneza ule mguu mkubwa wa higher high, inaishia tu katikati, then inaendelea na ule ule uelekeo wake. So lazima uwe makini sana kuweza kurealize, maana yake unaweza hata ukapitwa na fursa ukasubiria kwamba itashuka isiweze kufika kwenye hayo maeneo na soko likaendelea kwenye uelekeo ule wa kwenda juu na likakuacha. So inabidi uwe makini sana kwenye kurealize maeneo ambayo ni ya msingi ambayo unaweza ukanunua kwenye hapo trend na ukaweza kufaidika nayo na kutengeneza a lots of money. Remember, trends always is your best friend. So ukitaka kwenda kinyume na trend, manake utalipia gharama. So hapa nakuwa naongelea kwa wale watu wa future na wale watu wa forex. Gharama yake ni nini? Utapoteza pesa yako. So cha msingi, kitu cha msingi sana unapokuwa unaingia kwenye chart yoyote ni lazima uanalyze, ujue hii ni trend gani, na utajua ni trend gani kwa kusoma hizo patterns ambazo zitakuwa zinatengenezwa, so either za higher high, higher low au higher low, lower low. So ningetamani tufanye a lot of practice, lakini kwa wewe ni mwanafunzi inabidi na wewe ukafanye kazi yako, uende uka practice more, chora, tafuta trends ili uweze kuwa more competent. Mimi nahisi utakuwa umenielewa. Okay guys, nikutakie wakati mwema. Asante.